Amesema watu ambao wapo wana kiwango na kuweza kufanya vizuri zaidi. Nataka turudi nyuma kidogo kwenye tulivyomsikiliza, I think ni Mzamiru, kwamba timu ambayo wanaenda kukutana nayo yeye haioni kama ni timu ambayo inatisha, kwa sababu mechi za Simba sasa hivi wachezaji wote kila mechi wanacheza kama fainali na wanaingia kucheza kama fainali kwa sababu hawasaki nafasi ya pili au ya tatu, wanakwenda kutafuta ubingwa kwa namna moja ama nyingine, wakae nafasi ya kwanza. Kwa kikosi cha Simba ambacho tumekiangalia mara kadhaa, tumekuwa tukisema bado Simba inajitafuta, bado haijajipata, lakini kwa sasa hivi ole isiole wanaonyesha mwanga wa kwamba watakwenda kujipata hivi karibuni, kwa sababu hatutegemei wewe, tukusubiri wewe, mechi zinaendelea.
Naam. Yeah, of course. Kwa Simba kuna wakati pia nilikuwa nasema yani kujitafuta kwake haimaanishi ashinde kupata matokeo.
Ndio.
Timu ambayo inajitafuta siku zote I think kama Simba, ataja timu yenye kariba ya Simba. Umemsikia vizuri sana Mzamiru Yassin anachokizungumza kwamba licha ya kuwa wanajitafuta, lakini pia ndoto yao ni kuwa mabingwa.
Mabingwa
Sasa unaweza kuona target ya club na level ya Simba na excuse ya kujitafuta ni vitu viwili tofauti.
tofauti.
Yes, unaweza kuwa unajitafuta lakini kuna opponent ambao ukikutana nao lazima uweke determination kwamba natakiwa nipate matokeo, si ndio? Kwa Simba yes, kuna dalili wanaonyesha kwamba wana improvement kwenye ujenzi wa kikosi chao. Sababu hapa tunaifananisha Simba na Simba yenyewe. Yaani hapa tumfananishe Simba na Simba na timu nyingine.
Na timu zingine.
Yaani hapa tukicompare Simba hii na ya msimu uliopita ama misimu miwili nyuma, unaona kuna improvement kubwa sana. Kuanzia kwenye eneo la bench la ufundi, lakini pia kwenye mentality ya wachezaji, fighting spirit ya wachezaji, lakini pia quality ya wachezaji ambao wako nao Simba. Quality ya msimu huu ni tofauti sana na msimu uliopita. Kuanzia kwenye sajili ambazo wamezifanya, lakini pia hata wachezaji ambao wameendelea kusalia kwenye kikosi cha Simba. Lakini pia hata styling of playing, namna ambavyo Simba wanacheza msimu huu ni tofauti na Simba msimu uliopita. Sasa hivi Simba inaweza ikafanya high pressing kuanzia eneo la juu, wakapress kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Hiyo ni tofauti na ile Simba ambayo tulikuwa tunaifahamu. Lakini pia compactness kuanzia kwenye eneo la kiungo mkabaji mpaka eneo la ulinzi. Ukiangalia kwenye michezo 8 ambayo amekwisha kucheza mpaka hivi sasa, ameruhusu magoli 3, of which ni wastani wa, I think ni wastani mdogo sana kwenye michezo 8, si ndio?
Ndio.
So unaweza kuona kwenye eneo la transition pia kwenda kushambulia, Simba kwenye michezo 8 ameweza kufunga goli 16. Hakuna timu ambayo imeweza kufunga magoli mengi zaidi ya Simba Sports Club msimu huu mpaka sasa kwenye michezo 8 ambayo amekwisha kucheza. Kwa hiyo ukijaribu kucompare Simba msimu huu na msimu uliopita ni Simba mbili tofauti. Nakumbuka last season timu ambayo iliongoza kwenye michezo wa kwanza kufunga magoli mengi, I do think ilikuwa ni Young Africans. Kwenye michezo I think michezo mitatu alifunga magoli 15. Then kwenye michezo mingine nakumbuka alifunga magoli mangapi? Kwa hiyo alikuwa na magoli zaidi ya magoli 25, si ndio?
Ndio.
Last season. Sasa Simba msimu huu ndio timu ambayo inaongoza kwa kufunga magoli mengi. So ukiangalia kwa Simba kama Simba yenyewe, kuna baadhi ya numbers ambayo imevunja yenyewe rekodi yake.
Imeimprove, yes.
Yaani imeimprove yenyewe kama yenyewe. Lakini msimu uliopita nakumbuka mchezaji wa Simba ambaye alikuwa na assist nyingi, ulikuwa unaanza kumgugu, yani kumtafuta mchezaji ambaye amehusika kwenye magoli mengi.
Kwa tochi.
Yes, lakini this season unaona Jachaza huwa sio tu kama amehusika kwenye magoli mengi kwenye klabu ya Simba, hata kwenye ligi kuu NBC amehusika kwenye magoli mengi kuliko mchezaji mwingine yeyote, si ndio?
Ligi kuu. Ndio.
Kwa sababu kama sio kama hajamzidi basi atakuwa iko sawa, kwa sababu tunamtaja mtu ambaye amefunga magoli mengi tunasema ni Selemani Mwalimu ambaye amefunga goli 6, na ukiangalia assist ambazo yuko nazo, yuko na assist moja, maana yake kahusika kwenye magoli 7.
7.
Jachaza huwa unakufahamu amefunga magoli 3 katoa assist 4, maana yake kahusika kwenye magoli 7. Kwa hiyo unaweza kusema kama sio namba 1 kwenye eneo la, yani kwenye eneo la kiungo is number 1 kwenye ku create nafasi.
7. Ndio.
Sasa ukicompare na eneo la ushambuliaji lote, I think ni mchezaji wa pili kwenye kutengeneza ama wako kwenye nafasi ya kwanza na mtu ambaye anaongoza kwenye kuhusika kwenye magoli mengi.
Sawa.
Kwa ukija kwenye numbers za Simba as a club, lakini pia personal, unaweza kuona kuna mabadiliko makubwa. Angalia eneo la ushambuliaji akina Christian Ateba, si ndio? Kafunga magoli 2 na ka-assist goli 1 eneo la ushambuliaji. Unamtaja mtu Valentina Mashaka na magoli 2. Kwa ukiangalia kwenye kikosi cha Simba numbers zao ni tofauti na msimu uliopita in terms of mchezaji mmoja mmoja.
Msimu uliopita.
Ukija kwenye performance ya timu imekuwa superb sana kwenye eneo la kuanzia eneo la goalkeeping Mpaka eneo la juu kumekuwa na improvement tofauti na ile Simba iliyopita, lakini kuna baadhi ya numbers pia zinaonyesha utofauti wa Simba hii na ya Simba yenyewe as a team na vilabu vingine kwenye kufunga magoli, wameconcede magoli machache. So unaweza kuona kuna mabadiliko makubwa sana kwenye hii Simba ya msimu huu na Simba ya msimu uliopita kama timu na kama wachezaji.
Ya msimu uliopita.
Sasa kwenye mechi yenyewe kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa, ni mchezo mgumu sana kwa sababu ni mchezo wa mkoani, na mchezo wa mkoani haujawahi kuwa mchezo mwepesi kwa timu yoyote.
Ndio. Okay.
Young Africans, Azam FC, Simba Sports Club, haijawahi kuwa mechi nyepesi kwa sababu ya aina ya picha ambayo anakwenda kuchezea. Na unafahamu Simba amesafiri siku moja before the game, yani wameondoka siku ya jana, na ndio maana pia hata press ya makocha haikufanyika kwa sababu walienda late, tayari ule muda wa kwenda kuzungumza na wanahabari umekuisha kupita, na ndio maana pia wamefanya interview kwenye peji zao wenyewe kutoa taarifa kwamba wamefika.
Ndio. Ndio. Kwenye peji, yes, ndio.
So I do think, na ukisikiliza sababu za Simba kutokufika mapema Kigoma ni kwamba wamesema kwamba hakuna viwanja vya kufanyia mazoezi. Kwa at least wameamua kwenda siku moja kabla ya mchezo kwa sababu tunafahamu timu mgeni huwa anakwenda kufanya mazoezi ya mwisho siku moja kabla ya mchezo. Kwa hiyo jana akaenda kutrain kwenye uwanja like Tanganyika, lakini huko wangeenda, maana yake wangelazimika kwenda kutafuta viwanja vya kufanyia mazoezi, na kwa mujibu wa afisa habari ni kwamba viwanja vya mazoezi kule Kigoma hamna. Rasilimali vitu vya kufanyia mazoezi kama gym na nini, sema hakuna, si ndio? Kwa hiyo walazimika kusafiri siku moja kabla ya mchezo, huku wakifanya maandalizi yao kwenye uwanja ambao wamekuwa wakifanyia mazoezi siku zote na camping yao. Kwa kuelekea kwenye mchezo huu, ugumu unakuwepo kwa sababu ya aina ya pitch. Tunafahamu Simba ni timu ambaye kwenye basics zake na hata falsafa za David Fadlu msimu huu ni kuona timu inafanya transition kuanzia eneo la goalkeeping, kuanzia eneo la chini, sehemu zote zihusike kwenye kufanya transition na kwenda kushambulia. Lakini kuna kitu cha tofauti pia ambacho tuta expect kwa sababu lazima atatoka kwenye hizo falsafa. Means wanatakiwa kucheza direct football ama kutumia flanks za pembeni kutengeneza mashambulizi, sababu pengine uwanja sio rafiki kwenye kucheza ile possession game, kucheza zile pasi fupi na kwenda kumfungua mpinzani. So muda mwingi uta expect kuona long balls, lakini pia flanks za pembeni zikiwa zinafanya kazi kubwa sana. Sasa ugumu unakuwa kwa sababu wekundu wa Msimbazi Simba ni nadra sana kuona wachezaji wao wa pembeni wakimwaga maji, hasa wale mawinga wao. Unamtaja mtu kama Joshua Mutale, Kibu Dennis, Edwin Balua. Hawa wachezaji sio wazuri sana kwenye kupiga crosses. Utategemea muda mwingi sana kumuona Zimbwe na Shomari Kapombe waki overlap. At least cross zao zimekuwa na faida kwenye wakiwa wanapiga cross zimekuwa na macho. Sababu the issues ni kwamba sio tu kupiga cross, unapiga cross yenye malengo. Nani namkuta, nani umemtarget, nani yuko kwenye position. So muda mwingi sana hawa wachezaji ambao wanacheza kwenye flanks za pembeni, Kibu Denis pamoja na Edwin Balua ama either Joshua Mutale, wamekuwa wakidelay kupiga crosses. Na muda mwingi sana ukuwa uone akipiga crosses, utakuta anapiga V pass ama muda mwingine anapoteza mipira kabisa. Kwa kuna ugumu kwenyewe. Kwa nadhani kuna mpango mkakati ambao atakuwa ameupanga Simba kulingana na aina ya opponent ambayo anakwenda kukutana. Lakini bahati mbaya sana kwa Mashujaa Football Club, ngome yao ya ulinzi. Unajua Mashujaa mpaka hivi sasa wamecheza michezo 8, si ndio?
Ndio.
Wana alama 13. Kwenye michezo ameshinda michezo mitatu, kwa sare michezo 4, si ndio?
Ndio.
Kapoteza mchezo mmoja. Kwenye magoli nadhani amefunga magoli 9, karuhusu magoli 4, karuhusu magoli 5, si ndio? Kwenye michezo 8. Sasa wanakwenda kukutana na timu ambayo ina wastani mkubwa wa kufunga magoli. Ina wastani wa kufunga magoli mawili kwenye kila mchezo, si ndio? Alafu wanakwenda kukutana na timu ambayo ina wastani wa kuruhusu magoli. Ni michezo mitatu tu ukiangalia ambayo hajaweza kuruhusu magoli. Michezo magoli 5 maana yake tunaassume kwenye michezo mitano ameruhusu magoli, si ndio? Sasa unakwenda kukutana na timu ambayo ina uwezo wa kufunga magoli. Na unakwenda kwenye mechi hiyo unafahamu Ibrahim Ame yupo kwenye mashindano ya CHAN na timu ya taifa. Crispin Ngushi mshambuliaji ambaye alikuwa ni kama anaisaidia Mashujaa kwenye eneo la ushambuliaji, naye hayupo, yuko kwenye mashindano, yuko kwenye timu ya taifa ya Tanzania ikijiandaa na michuano ya CHAN. Kwa hiyo kuna wachezaji wawili kwenye maeneo muhimu. Umetoa magoli ya Crispin Ngushi kwenye Mashujaa Football Club kwenye magoli 9, unatoa magoli yake, then kwenye eneo la defensive ile compactness. Na unaona I think Ibrahim Ame Amechukua tuzo ya mchezaji bora, I think kama sio mara moja basi ni mara mbili. Kuona namna gani ambavyo anafanya kazi kubwa sana pale, naye hayupo pale. Kwa kuna wepesi ambao utakwenda kuonekana pale kwenye eneo la Ibrahim Ame pamoja na eneo la Crispin Ngushi. Kwa hiyo ni mpango mkakati wa David Fadlu utakwenda kugarantii ni aina gani ya matokeo ambayo Simba atakwenda kutoka naye. Although itakwenda kuwa mechi nzuri sana ya kuvutia kwa sababu ya matokeo ambayo yametokea huko nyuma. Unafahamu mara mwisho Simba anakwenda pale kutoka kwa mikwaju ya penalty kama unakumbuka, si ndio? Kwa hiyo sio mechi nyepesi, ni mechi ambayo inakuwa na kisasi ndani yake.
Ndio.
Simba anahitaji kupata matokeo, lakini pia ufahamu pressure ambayo uko nayo Simba, mpinzani wake wa karibu Young Africans amerejea kwenye kilele. Yeye bado yupo kwenye nafasi ya tatu.
Ya tatu.
Anafahamu akipata matokeo atakwenda kumshusha Singida Black Stars kwenye nafasi ya pili, sababu atakwenda kutaiti alama 22 kwa 22. Lakini ukiangalia magoli ya kufunga, I think Simba atakuwa na magoli mengi, si ndio?
Ndio.
Ama kama hivi atakuwa na 22 ama atakuwa na 21 Simba?
Simba sasa hivi ana pointi 19.
Ana 19, maana yake atakuwa na alama 22 sawa na Singida Black Stars.
Yes.
Kwa hiyo kwenye magoli Simba anakwenda pale kwa sababu anakuwa na magoli mengi kukompea na Singida Black Stars.
Ndio. Ndo magoli mengi.
Kwa hiyo unaweza kuona ni kama ni hatua ambayo Simba anataka kwenda kuipiga.
Ndio.
Yes, tunahitaji kupata matokeo, tukae nyuma kwenye nafasi kwa sababu atakuwa ametight ala michezo na Singida pia atakuwa amecheza michezo 9. So akipata matokeo anafahamu sasa from there itakuwa ni battle yake yeye na Young Africans ambaye anaongoza ligi, kwamba nisipoteze matokeo, nisipoteze tena mchezo, huku akimwambia Young Africans apoteze mchezo ili akae pale juu.